Ya NBC, Mbeya City dhidi ya KMC, miongoni mwa michezo ambayo ikisubiriwa kwa hamu kutokana na uwiano wa timu hizi zikiwa katika chini kabisa kwenye msimamo wa ligi kuu. Mchezo muhimu sana kwa leo, mchezo wa kwanza kule Dar es Salaam wakifungwa mabao 3-0. Na hichi ndicho kikosi cha Mbeya City. Kama kawaida leo hii Hashim Musa mchezo wake wa tatu wa nne hii akiaminiwa kwa mara nyingine tena, akamweka benchi Beno Kakolanya akiuliza, na hao ni waamuzi ambapo wakiongozwa na Jackson Samuel kutoka Arusha. Hawa hapo ndio KMC kama kawaida. Ismail Bombona leo akiaminiwa ni mchezo wake wa pili, mlinda mlango anasema naam, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana Tanzanite kwa raha, ligi kuu ya NBC, Mbeya City dhidi ya KMC. Karibu sana tushuhudie dakika za jasho na damu. Wakatoka sare tena ya 1-1 dhidi ya Pamba Jiji. Ndani kule Katari kule kwenye, ngoja tuone inawekwa ndani kule na cheza vizuri. Lizinarejeshwa tena ndani huko. Kinicheza uzuri Mwani Tobias. Rejea tena huko Baraka mara nyingi nafasi namna gani, nafasi ya wazi kule. Nafasi ya adhimu kweli kweli alirejesha Tobias ile. Baraka mara nyingi akaimwaga maji ndani kule. Nushat Said kapasia pembeni, lakini ilikuwa ni jaribio zuri. Bado miliki ni wa vijana Mbeya City, na kwa ndani nafasi kule, cheza vizuri kabisa kule Ismail Bombona, mwamuzi anasema ni madhambi. Bombona, tizama, iliwekwa ndani ile, Ismail Bombona akautokea kwenye eneo lake na mwamuzi kabidi amlinde hiyo hapo ya juu. Ismail Bombona akajimia nyingi, tambaliza chini chini kwa ndio imefika kule Tobias, nafasi nyingine tena kule, nafasi ni cheza namna gani kule, tizama hiyo hapo. Tobias Mwani alikuwa na haraka, angetulia tu hivi, maanake mlinda mlango tayari Ismail Bombona alikwisha lala. Chambo, Rashid Chambo anajaribisha mbali kule kwenda kule, ni goal kick. Rashid Chambo piga pasi moja elekezi hivi, ndio imefika kwa uzuri kabisa, ni hatari katika lango kule. Namna gani Juma nani Uledi, ilikuwa ni nafasi ya dhahabu kweli kweli, pasi sukari ya Rashid Chambo. Adamu Uledi akashtuone nafasi gani, jaribisha chini chini kwa mtetea kule mlinda mlango kule ni kona. Inakuwaje mnaacha mtu anapiga on target? Inakuwaje? Haya, nafasi nyingine kule, weka ndani kule, namna gani kule, Noshade yaka vizuri kabisa kule, hawajatoka kinyonge kule championship Mbeya City. Free kick, ngoja tuone, anaizungusha ndani, nafasi nyingine kwa KMC, vijana Kabani wanatangulia hapa, wanatangulia KMC, Oscar Paul, lakini kwa upande wa mlinda mlango Hashim Musa akiwa haelewi, lakini ndivyo ilivyo hapa. Bao la uongozi KMC, Pemba Kingu, hali kadhalika Adili Buha na David Mwasa kila umia. Tazama mpira wa Aska Mwangabo, hiyo hapo, akaenda kamalizia tu, poor marking hiyo hapo, poor marking ya walinzi wa Mbeya City hiyo hapo. Adili Buha hali kadhalika na Pila Kevin walishindwa kumchunga kwa uzuri kabisa Oscar Paul ambaye amekuwa haonekani mara nyingi kiwanjani. Hashim Musa nam filimbi inasikika ikiashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza kikamilika za kwa Mbeya City. Na dakika 45 za lala salama ndio zimekwisha anza. Mbeya City dhidi ya KMC, ligi kuu ya NBC na uwanjani Tanzanite kwa raha Babati Manyara. Nani atakwenda kuondoka na alama zote tatu? Is anamwekea kule Baraka mara nyingi na spidi yake anaiweka ndani kwa tua mikononi mwa Ismail Bombona, anajaribu kuchopu mpira ule kwa Kevin namna gani? Haya, inawekwa kwa Rifat Msuya, wamelevel scoreboard, anamnyanyua Mecky Maxime.
Kwanza kwa Mbeya City Football Club.
Hiyo ndo nafasi ambayo alikwenda kuipata Mbeya City, alipita nayo ile Pila Kevin akamwekea huku wakidhani kama atakuwa ni offside, lakini alipita nayo kule Rifat Msuya.
Akaikandamiza kwenye kamba. Chanza kwa sababu wachezaji wote wako nje. Haya, anakwenda kupitishiwa, kuna nafasi kupita kuna namna gani kule, mwamuzi anasema nini? Anasema ni mkwaju wa penalty. Anasema ni mkwaju wa penalty. Tizama ilivyoanza, walianza haraka haraka. Hiyo hapo Rifat Msuya alikwenda kuguswa ile na Mudathir Ali. Ni mkwaju wa penalty. 1 2 3, ngoja tuone. Anacheza kule kwenda juu kambani, anaijaza kambani kwa mara nyingine tena.
Goli la pili kwa Mbeya City Football Club.
Kweli wa mbili havai moja, wa mbili havai moja.
Tano. Twamile Buha.
Bila shaka ni Khalidi Chukuchuku yule afisa habari wa KMC. Tizama umaridadi wa Adili Buha akiweka pembeni kwa uzuri kabisa. Nzuri hii Sariboko kwa Hansi Msonga tena. Fekele mbali na ni foul. Anawekwa ndani kwa nafasi nyingine tena kama mbili mbili. 2-2. Anawarejesha tena mchezoni vijana wa KMC. Mecky Maxime amekasirika. Tizama hiyo hapo, ilikwenda kunyanyuliwa hiyo hapo, ngoja tuone. Kaenda akaimalizia kwa uzuri kabisa. Sariboko aliweka ndani, wakashindwa kuondoa. Akaenda akaimalizia ile. Huyo hapa ni Uledi Adam. Hiyo hapo. Kwenda kumalizia kabisa, kasukumiza kwenye kamba. Haya ni Uledi. Sidhani kama tabaki salama. Uledi Adam. Uledi. Bao la dakika hizi anafanya masihara namna hii. Tizama 1 against 2 hiyo hapo. Alikuwa na uwezo wa kufanya subira kidogo, lakini alichoamua anajua yeye mwenyewe. Ni wa kurusha kuelekea KMC. Merusha haraka haraka. Nafasi nyingine tena, adhimu yako kule namna gani, no shot. Ah! Wanaduazwa tena. KMC, Said no shot. Anawapa mlima mzito.
Goli la tatu kwa Mbeya City Football Club
Anaweka
linafungwa na mchezaji Said Naushad.
matatani tena. Said Nushad akiandika bao la pili katika msimu huu, michezo mitano.
Mbeya City.
KMC, tizama, ulikwenda kurushwa, Rifat Msuya akamwekea tu Nusha Said akaipeleka pembeni kabisa kuweza kuiona Ismail Bombona. Tizama, what a finish hiyo hapo. Ilikuwa hakuna namna, hakuna namna, kipigo hicho angeweza kukiepuka. Mecky Maxime akinyanyuka, inawekwa ndani, nafasi kule, kataa kule mlango kule, anapita nao Selemani Kidawa, ngoja tuone, inarudishwa ndani huku, lakini hii inakwenda nje kwa ni goal kick. Naam, dakika 90 mchezo wa kwanza wanashinda Mbeya City nyumbani, KMC wakipigwa nje ndani na Mbeya City, lakini hali jahazi la KMC likizidi kuzama kabisa.
Dakika 90 zimemalizika. Mbeya City Football Club 3, KMC Football.
Full time Mbeya City 3 KMC 2.